Naam, jina langu ni Wakili Juma Habibu Mbwambo, natokea ofisi ya mawakili Aqua Attorneys iliyoko Victoria, jengo linaloitwa Victoria Place, lakini pia ni mhadhiri wa chuo kikuu katika masomo ya sheria ngazi ya shahada. Leo ningependa kuzungumzia swala zima ambalo limeibua hisia nyingi sana za kada mbalimbali, ikiwemo watu wengi wamekuwa wakiuliza swali la jambo hili linakaaje kisheria. Na jambo hili si jambo jingine bali ni jambo linaloendelea kati ya TFF pamoja na mhamasishaji wa klabu ya Yanga, ndugu yetu Haji Manara. Labda kutokana na watu wengi mitandaoni kuzungumza na kuuliza maswali kwamba jambo hili kisheria limekaaje, leo hii ningependa kuzungumza kwa upeo wangu niliojaliwa wa kisheria ili watu kadha wa kadha wafahamu mambo haya yanaendaje kisheria. Kwanza, adhabu aliyopewa ndugu Haji Manara ni adhabu ambayo inatokana na kanuni za TFF, yani za TFF Code of Ethics, ambayo sheria ile katika ibara ya 74 inazitambua kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya maadili ambayo iliyomwadhibu ndugu Haji Manara ambayo inaitwa the Ethics Committee. Lakini utaratibu, labda nizungumze zaidi kwamba jambo hili lina mtazamo gani hasa kisheria. Jambo hili lina mitazamo miwili mikuu kisheria. La kwanza ni jambo la kihistoria na la pili ni jambo la kikatiba. Naposema jambo la kihistoria namaanisha kwenye sheria zetu hizi ambazo tunazitumia Tanzania ni sheria tulizorithi kutoka katika utawala wa Mwingereza. Na wakati tunarithi sheria hizi tumerithi kategoria mbalimbali za kisheria ikiwemo sheria ambayo inasimamia taasisi, bodi au watu mbalimbali waliopewa mamlaka ya kutoa maamuzi juu ya mambo yanayowahusu watu wengine. Kwa mfano, au hizi kitaalamu tunaziita judicial bodies au quasi judicial bodies. Mamlaka hizi mojawapo ni TFF. Hii ni bodi ya umma ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kusimamia masuala ya michezo hapa Tanzania. Sasa kwa mujibu wa ibara ya 74 ya TFF Code of Ethics inazungumzia utaratibu kwamba endapo mtu atakuwa amekiuka taratibu zozote za kimaadili kwenye michezo, basi ile kamati ya maadili au almaarufu kama Ethics Committee itaweza kumwajibisha. Lakini pia jambo hili linapatikana katika kategoria ya sheria tunayoita administrative law, sheria zinazodili na mamlaka tawala mbalimbali, na msingi wake huu unapatikana katika ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sasa labda niende kwenye swali la msingi ambalo limezunguka kwenye masikio ya watu sana kipindi hiki, hususan katika mitandao ya kijamii, kwamba sasa ndugu Manara au mtu yeyote ambaye atajikuta katika hali kama ile achukue hatua zipi kisheria. Kimsingi nafuu ambazo anaweza kuzipata ndugu Manara kwa mujibu wa sheria kwa hali alionayo saizi, basi jambo la kwanza ni kukata rufaa, ambayo rufaa hiyo imezungumziwa pia katika ile naita sheria ya TFF ambayo inaitwa the TFF Code of Ethics, ambayo sheria ile imezungumza kwamba mtu yeyote atakayekuwa hajaridhika na maamuzi ya kamati ya maadili ya TFF, yani the Ethics Committee, basi mtu yeyote ambaye hataridhika na maamuzi ya kamati ya maadili basi ataenda kwenye kamati ile ya rufaa ambayo inaitwa the Appeal Committee. Na huo utaratibu pia umeainishwa katika ibara hiyo kuanzia ibara ya 74 na kuendelea katika sheria ile ya TFF. Lakini kwa kutokana na utafiti wangu mdogo niliofuatilia, nimegundua kwamba kanuni zile za TFF zimeweka utaratibu ndio kukata rufaa, lakini kuna mazingira kidogo ambayo ni finyu, ambayo mtu anatakiwa kukata rufaa katika au kwa kuzingatia kanuni hiyo, basi inabidi awe makini sana, au nafasi ya kuweza kufanikiwa rufaa yake ni ndogo sana. Lakini basi kama ikitokea Haji Manara amekata rufaa na kwenda kwenye kamati ile ya rufaa ambayo iko ndani ya TFF bado, basi na akaona bado hajaridhika na maamuzi yatakayotolewa hapo. Kwa mfano, ikatokea kamati ile imeendelea kusimamia maamuzi yale yale ya kamati ya maadili kama jinsi ilivyotoa adhabu ya mara ya kwanza, basi ndugu Manara ana uwezo wa kuendelea na utaratibu wa zaidi kwenda Mahakama Kuu kufungua kitu tunachokiita judicial review, ambayo judicial review kwa lugha rahisi tunasema hii ni kuomba mapitio ya mahakama. Mahakama ipitie maamuzi ya kamati ya maadili ya TFF na kuona kwamba je, maamuzi yale yalifuata utaratibu wa kisheria. Na kwa kawaida kwa mujibu wa sheria ambayo inaitwa the Fatal Accident Miscellaneous Provisions Act, au wanaipenda kuita the Law Reform Fatal Accident Miscellaneous Provisions Act, pamoja na kanuni zake, inatoa utaratibu huo kwamba mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza judicial review ni mahakama inayoitwa Mahakama Kuu ya Tanzania na sio mahakama nyingine. Basi na atakwenda pale akiwa na sababu zifuatazo. Zipo sababu kuu tatu ambazo zinatambulika kisheria. Anaweza kwenda kuchallenge maamuzi yale kwa kuangalia usahihi wao kisheria au tunaita legality. Anaweza kwenda kuangalia usahihi wao katika kufuata taratibu au tunaita procedural impropriety, au kwenda kuangalia zile haki tunasema ni haki za kurithi au tunaziita natural justice. Kwa hapo anaweza kuangalia masuala kama alipewa haki ya kusikilizwa na kadhalika. Kuna jambo pia nilisikia likiendelea baada ya maamuzi ya TFF kutoka kwamba watu wengi wakizungumza kwamba kanuni zile za TFF hazijasajiliwa. Ndio, hiyo inaweza kuwa sababu kama ni kweli, japokuwa mimi sijajiridhisha, lakini kama ni kweli hazijasajiliwa, hiyo inaweza ikawa mojawapo ya sababu ya Haji Manara kuweza kwenda Mahakama Kuu na kuomba mapitio hayo ya mahakama au kitaalamu tunaita judicial review. Na baada ya hapo basi au swali linaloweza kuja kichwani mwako ni kwamba ataweza kwenda kwa namna gani? Kwa kawaida kesi za judicial review au kuomba mapitio ya Mahakama Kuu huwa tunaanzisha kwa kutumia document inayoitwa chamber summons ambayo inakuwa inaatachiwa pamoja na document inayoita affidavit au kiapo. Anapofaili dokumenti hizo, basi mahakama itampangia utaratibu wa kuweza kusikilizwa, lakini kabla ya hapo pia lazima iambatane na kitu kinachoitwa kuomba ridhaa ya mahakama au kitaalamu tunaita application for leave of the High Court. Kwa hiyo akishaomba ridhaa ya mahakama, basi mahakama ikiruhusu, baada ya hapo atakuja kufaili sasa maombi yake haya ya kuomba mapitio kwamba mahakama iangalie usahihi wa maamuzi ya kamati ya maadili ya TFF, na pale itakapoona kwamba maamuzi hayo yamekiuka utaratibu wa kisheria, basi maamuzi hayo yatatupiliwa mbali. Na oda ambayo au amri ambayo mahakama inaweza kutoa kuweza kutupilia mbali maamuzi ya TFF huwa tunaiita kitaalamu kama certiorari. Certiorari maana yake ni neno lenye asili ya Kilatini ambalo likimaanisha kwamba ni kwamba kutupilia mbali maamuzi yaliyoamuliwa na mamlaka fulani au bodi fulani kwa sababu hayajafuata utaratibu wa kisheria. Na hapo mahakama pia juu ya au kwa nyongeza inaweza ikatoa amri pia kwamba malalamiko ya Haji Manara yasikilizwe upya na kamati ya maadili ya TFF. Lakini pia jambo hili ninalozungumza sio geni, kwa sababu katika sheria tunatumia sana kumbukumbu. Kuna kesi pia maarufu pia ilishawahi kupelekwa Mahakama Kuu katika misingi hiyo ya kuomba mapitio dhidi ya maamuzi ya TFF, na kesi hii si nyingine bali ni kesi ya Michael Wambura dhidi ya TFF, kesi hii ya mwaka 2018. Na nakumbuka Mahakama Kuu ilitupilia kweli mbali maamuzi ya TFF. Baadaye nafikiri TFF walikata rufaa na kuelekea mahakama ya rufaa, lakini stili maamuzi ya TFF yaliendelea kutupiliwa mbali kwa sababu ya kutokufuata misingi ya kisheria. Kwa hiyo tunazungumza hili pia kwa sababu pia kuna watu wengi wanakutana na mazingira mengi ambayo wametolewa maamuzi na ofisi mbalimbali, taasisi mbalimbali, bodi mbalimbali ambazo haziko katika misingi ya kimahakama, lakini wanashindwa kujua wapeleke wapi malalamiko yao. Na hii pia inajihusisha pia hata utakapotolewa maamuzi na viongozi wowote wa umma, unaweza kwenda na kuomba mapitio ya Mahakama Kuu kwa mujibu wa mwongozo niliotoa. Kisheria labda nizungumze, nisiende sana zaidi nikawa mwanasiasa. Kwa sababu kisheria ni utaratibu na haki, ndio vitu viwili tunavyo deal navyo kila leo. Kwa hiyo niseme kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba kama TFF wako tayari kusikiliza rufaa yake ndani ya zile bodi zao ambazo wanazo kwa ajili ya kusikiliza rufaa, basi Haji Manara anaweza kwenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kuomba mapitio ya Mahakama Kuu kwamba yale maamuzi yaangaliwe kwa namna fulani. Lakini nje na hapo, labda nitakachokishauri kitatoka nje ya misingi ya kisheria. Kwa hiyo sheria inatoa utaratibu tayari kwenye sheria hizo nilizotaja kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.